Cushite wametoka Ethiopian Highland, Bantu wametoka Congo Forest, Nilot mlitoka Southern Sudan. Kenya ni ya no man's land. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inamaanisha may peace be on you all of you. Inamaanisha hivyo. Assalamu alaikum. OCPD Patrick, karibu sana kwa Mabsa Group Agency Limited. OCS Konza Virginia, karibu sana Mabsa. Tutazungumza mengi majaliwa. OCS Susan, karibu Mabsa. Our chief Douglas, karibu sana. Our Kapro Elijah, karibu sana. Mabsa tunasemanga ni yako, yangu, yetu yote. Nashukuru kwa muda yenu wote nyinyi nyote. Alhamdulillah, Mungu ametufikisha hapa. Si mchezo, ameturahisishia. Hakuna mtu amevunjika, hakuna mtu ameumia. Hiyo tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Inshallah sitachukua muda nyingi. Ya tatu nawashukuru all the team participated kwa Mabsa tournament. Kuna timu nane walikuwa kutoka Nairobi na timu nane kutoka Konza. Mchezo imekuwa mzuri alhamdulillah, and I say all of them congratulations. Kalanzoni nimewaletea kikombe, mumeamua irudi, but bado kuna tournament nyingine ya majaliwa inshallah. Tumafa muliamua hasara, mukarudi na kikombe. Congratulations. Moa karibu sana. Moa amesema timu yake ilitolewa, ametolewa na hao vijana hodari. Let him pull his socks up, ndio wakutane baadaye. Alafu Tukalanzoni and Mumandu tutapanga inshallah before end of the first one week, I think so, of the September, nitawapeleka Eastleigh mcheze mchezo mwingine na Mafa na Buruburu, ndio muone inshallah majaliwa. Hiyo itakuwa inshallah. Karibuni, karibu. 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 Kitu ingine nataka niwaelezea about Mabsa Group Agency Limited. Mabsa ni kampuni ya real estate ya kununua shamba kubwa na kukatakata kuuza kwa ploti. Kwanza tulianza na brother yangu Hakim. I think nilikuja hapa when I was a student 2016. Nilikuwa nafanya university ya accounting, ndio tulikuja hapa tukachukua plot moja upande wa Aimi, wenye wanajua. As we are speaking right now, tuko na 50 parcel of land consisting of 10 acres in Konza, 7.8 acres in Malili and 10 acres upande wa Aimi, na hiyo yote wenye wametupatia ni wanakonza wote. Nasema shukrani, kama hamungetupatia hiyo fursa hatungefika hapa. Ndio leo nasema shukrani. Kuna wengi walituuzia shamba 2 years ago, 5 years ago. Kampuni tulianza 2019 18, tukaanza kuuza land zetu in 2023. Wanakonza wote walitukaribisha alhamdulillah, na tukaamua leo tukue brothers and sisters. Remember, kidole kimoja hakivunji chawa. Tukishikana mkono tunaweza enda mbele. Our security wote wako hapa na washukuru wote. Kitu ingine Mabsa wako na land in Konza, Makindu, Kajiado, Nanyuki and Malindi. Hizo zote tutaenda kutembelea inshallah, na tutaenda Kajiado kushika hiyo tournament. Hii tournament sio ya kwanza tumeshika. Ya kwanza tulifanyia Garissa County, I think February 2025. Alhamdulillah iliisha salama. Then hii ya kwanza tulipanga 2024 December. Rehema ya Mungu ndio imekuja, ilikuwa na mvua, then tukapostpone. Leo Mungu ameturahisishia, ndio tumeamua. Remember all Konzanians, let me say that, ndio wameturahisishia hii kazi yote with the help of the Mabsa staff, na tumeamua wacha tuwarudishie shukrani kwa kuleta vijana pamoja na wasichana, na OCS alikuwa amerequest Tuwafanyie, ajipange, asiseme baadaye niliumia, nilikuwa na nini. Akishindwa asilete kitu ingine. Ujipange, tutawapangia inshallah. Bado kuna mchezo mwingine tutakuja kuleta inshallah, Suleiman Said. Na bado kitu ingine tunataka kuleta another tournament majaliwa, scholarship for the needy and the bright. Tutaanza na Konza then turudi Nairobi majaliwa. Hiyo yote ndio nataka tusaidiane. Remember hii kazi tumefanya yote sio peke yangu, sio peke yetu, ni pamoja na community. Leo hawangetuuzia hii land, hatungefika pale leo tuko, na tukaamua kuwaleta other communities, Cushitic. Kama ulipitia ulisomea social studies, we Somali we are Cushitic, na sometime unatuambianga sisi sio wa Kenya. Kenya ni yetu, Kenya ni yetu yote, tuko pamoja, hakuna nini, all of us we are mandugu. Kuna wengine hawaelewi kitu. Kama ulisoma social studies, kuna community ya Bantu, Nilot, Cushite. Cushite wametoka Ethiopian Highland, Bantu wametoka Congo Forest, Nilot mlitoka Southern Sudan. Kenya ni ya Nomas land. Sasa tumekuja pamoja ndio tusaidiane, ndio tufanye kazi pamoja. As we tumekuja Konza, alhamdulillah, tume create a lot of job, which inaonekana ukitembea tu kwa Mombasa Road kuanzia Katumani hiyo Mount View, nini sijui mnaitanga nimesahau, from Katumani hiyo junction na kwenda Machakos, upande hii yote unaona logo ya Mabsa Group Agency Limited. Hiyo kazi mnaona yote wenye walifanya ni wana wa Konza, wao ndo wametusaidia. The surveyor ametoka Konza, mwenye ametu fencing, kazi nyingi unaona hapa, bado ingine zitakuja majaliwa, na tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu we need each other. Nikirudi kwa team hii, mshindi imeenda kwa Mafa, haimaanishi na Kalanzoni hakuna kitu mlifanya. To be honest, nimeenjoy sana hiyo game, mulikazana vizuri na ilikuwa mzuri. Tunashukuru inshallah, karibuni nyote. Kitu ingine, what is next for Mabsa Group Agency Limited? As I have already said, more tournament, more scholarship, community support ndio tutakuja kufanya inshallah. Nisichukue muda nyingi. Tumetayarishwa chakula, bado ng'ombe imetolewa hapa Kima, bado ni Konza. Kitu yoyote ambayo tunataka kufanya, we don't export from another place, yote inatoka Konza kwa sababu wana Konza ndio wametukaribisha. Mr. Solomon alifanya na yeye Bramwell kazi mzuri, na wenye walitusaidia kupata hii land yote ni including the chairman Mr. Bramwell na wengine leo hawajafika. Nasema shukrani kwa nyote. As we now tunapokea zawadi zetu. Zawadi number one watapata 80,000 Kenyan shilling plus cup na medal. Each team tushawapatia jezi yao na wako nao, mtapata baada medal. Number two tutampatia 50K Kenyan shilling na medal yake na football. Number 3 30K. Number 4 mbao ambaye ni 20K. Bado mtapata boli. Wasichana wetu OCS hatujasahau wako ndani, watapata kikombe, medal 7,000 wa kwanza na wa pili 5,000. Hawakukuwa kwa nini plan yetu, ndio tuliamua baadaye tutawafurahisha mara nyingine inshallah. Nasema nyote karibuni kwa Mabsa Group Agency Limited. Mabsa is part of you. Sisi sio wageni, lakini mulitukaribisha wakati tulikuwa wageni, na tunasema shukran na tarajia tufanye more job with you guys inshallah, na kuna mengi Yatakuja, tuombeane for each other, tusaidiane, tushikane na tusonge mbele, na msisahau Mabsa ni yetu yote. Karibuni nyote, thank you.